Dozen Selection.
Bana, tumekutana na mkali wenu huyo hapa. Mambo vipi?
Kama kaa boss.
Uko poa?
Niko poa kabisa mzee.
Kitambo.
Hatari mpaka na
Na umenenepa, umenenepa mzee wangu, kuoa ujue kutamu.
simwambie mtu baba ndo hatamu. Nalala naamka nayo ndo hatamu.
Hii ni remix nini?
Hatari baba mdogo. Basi mambo remix hatari sana.
Mambo ya remix nini? Kuna muda mzee wangu nikakuta umedondosha dongo kwa Marioo kuhusiana na muonekano wake na nini na nini. Nini ambacho kilikupelekea ukazungumza vitu kama vile?
Sio dongo, si ni kweli Marioo anajichubua. Marioo anajichubua, Marioo anajichubua na ni kweli anajichubua, tumeona. Sasa mtoto wa kiume, oya, mtoto wa kiume hakuna kitu ambacho madada wanapenda kama mtoto wa kiume mweusi, kwa sababu mwanamke kamili mwenye akili timamu lazima ana wanaume wawili. Kuna wanaume weupe kwa sababu kupiga nao picha nini, kusnap nao, alafu kuna sisi weusi kwa sababu tu ya mapenzi chumbani. Unajua wanaume weusi tukipanda hatushuki. So mtu kama Marioo, Marioo ni sura person, sura ngumu, sura imegoma. Unajua katika wasanii wenye sura mbovu, sura chafu, Marioo tatu bora akose. Kuna Marioo, kuna Harmorapa, kuna Lodi, kuna Harmonize. Wapo na vipaji vikubwa na utajia Mungu akupe vyote. Yaani Mungu aziende akupe kipaji. Marioo ana kipaji kikubwa sana. Marioo ndo msanii anafanya vizuri sana sasa hivi. Marioo sasa hivi hawezi kumfanyisha hata na Alikiba. Hawezi kumfanyisha hata na Harmonize.
Alikiba?
Yeah. Kwa nini? Kwa kutoa hit. Trust me, ukiangalia Marioo nyimbo zake karibu zote ni hit. Inatosha, haya, bia tamu. Huo ni ukweli. Na ni msanii bado hajawa mkubwa kwa sasa hivi, anafanya vizuri. Yaani ukiangalia, lakini sura sasa ndo tatizo. Yaani sura ndo changamoto. Kwa hiyo Mungu akupe vyote. Yaani Mungu akupe hiyo kipaji kikubwa. Akupe handsome, akupe na haiwezekani. Ndio maana Kusa kapewa handsome, kapewa kipaji, lakini kipaji kinalega kuliko handsome. Watu wanamwangalia Kusa kwenye ung'asti sana kuliko kwenye kipaji chake. Lakini Kusa ana kipaji kikubwa. Lakini Kusa angekuwa sura mbovu, watu wangeelewa nini anachoimba. Yeah.
Kwa hiyo unawashauri nini sasa?
Marioo asijichubue, alafu mkorogo umedunda. Sasa jichubua sana too much. Sasa mtu kama nijichubue. Sura yangu imegoma, nikaona kila kitu kwanza mademu nakosa bwana nioe, tupata mtoto mzuri hivyo. Kwa maana ajitahidi kama kosa mademu sio ajichubue. Oe demu mzuri, wengine watakuja. Unajua ukiwa una kazi, kazi upati. Ukiwa upo kwenye kazi umeajiriwa, ndio mabosi njoo bwana tukuajiri huku, sasa acha kazi kule uone. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa sura yangu ilivyokataa, nilivyokuwa single, mademu sipati kila nikiaso. Mimi mkale ndo nani? Lakini nilivyoacha, nilivyooa, mademu ndo kibao DM jamani. Kumbe walikuwa wananitaka kweli, mimi nikajua wananitania, nikaona kwa hiyo nikiiga tu nikiacha tu na mke wangu nijifanye nichepuke. Nikiacha huko na mke wangu, wale wote wanayayuka. Kwa hiyo hiyo hatari mzee baba.
Bwana, mimi nashukuru sana. Next time tutapiga story zaidi, au sio?
Haina na mwanangu, shukrani mzee baba.
Big time.
Thank you bro, thanks bro.